Amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono wako useme na wabariki vijana wote wa kanisa hili. Mimi ninaona kama wameweza kufanya hiki sio kidogo, kwa sababu najua mwingine atakuwa ametoa 2,000, mwingine 10,000, mwingine 100,000. Sio jambo dogo. Kitu ambacho watu wengi huwa hatujui, fedha ni damu yako. Fedha ni maisha yako. Na kila unapoitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana yake umeenda madhabahuni. Na kwa sababu hiyo una activate madhabahu ijibu kitu kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu ni ama kuna mambo mawili tu, madhabahu imevunjika au madhabahu imejengwa. Madhabahu ilikuwa imevunjika, wana wa Israeli wakawa katika hali mbaya na mambo ya kichawi yakatamalaki Israeli. Lakini madhabahu ilivyojengwa, wachawi waganga wakafa. Halafu Mungu Yehova akaonekana na mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo unavyokuwa unatoa, unasababisha madhabahu iwe na uwepo wake, uwepo wa Mungu, na mambo makubwa yafanyike katika maisha yako. Sasa mlichofanya vijana sio kitu kidogo. Kwanza mmenitia moyo, ninaelewa kwamba kumbe nina watu naofanya nao kazi, wanaweza kunishikilia mikono mahali napochoka. Nimetiwa moyo kumwona kijana alivyokuwa anahubiri, ninaona kwamba kumbe kuna kitu kinaendelea. Ninajua kabisa kwamba watumishi wa Mungu wanainuka. Huyu mpe mwaka mmoja tu ni mhubiri anayejulikana Tanzania.
Amen.
Ni mwinjilisti. Wala usipende sana kufundisha, wewe ni mwinjilisti na neema ya Mungu iko juu yako. Na kitu ambacho nimependa kuhusu wainjilisti, kwenye Biblia huwezi kukuta mwinjilisti wa uongo. Ila walimu wa uongo wapo, manabii wa uongo wapo, mitume wa uongo wapo, wachungaji wa uongo wapo, ila mwinjilisti hakuna mwinjilisti wa uongo, kwa sababu yeye anazungumza kuhusu Yesu na watu kuokoka. Huwezi kusema mambo hayo kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi naamini Mungu alivyoniita akasema niinue watu, ule ukuu ambao Mungu aliwakusudia katika maisha yao uonekane. Kwa hiyo ninaamini kabisa vijana wataweza kufanya mambo makubwa wakati ujao. Tuendelee kuliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaiona YGM yenye nguvu, yenye miradi mikubwa, ambayo wakitaka kufanya jambo hawatachangishana, kwa sababu tayari miradi yao itakuwa na mambo makubwa, na watu wengine kati yao watakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa bila kuhitaji michango.
Amen.
Huko ndiko tunakokwenda. Kwa na wabariki YGM, na wabariki mmoja mmoja na familia zenu. Mungu akaendelea kutenda kitu. Mwenyekiti na kamati yako ubarikiwe. Mlichofanya ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa. Mungu awabariki sana. Lakini na ninyi wote mliowaunga mkono vijana kwa ajili ya kufanya kwamba ofisi ile ikae vizuri, Mungu awabariki. Anachosema mtumishi wa Mungu ni kweli kwamba watu wanapokuja wakakuta hatuna ofisi huwa hawajisikii vizuri. Kwa hiyo tunavyoiweka hiyo ofisi ikakaa vizuri, itakuwa ni jambo jema tena la baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina provision kwa ajili ya vitu vyote vilivyotajwa, kuweka TV, kuweka AC, kuweka kila kitu, iko vizuri tu. Kwa hiyo tunahitaji tu tumalizie, ni mambo machache yamebaki. Mungu akubariki. Na wengine hawapendi kusema mbele za watu, unaweza ukatuona baadaye kwamba kuna kitu nataka ufanye, wewe utatuambia tu. Tunahitaji zaidi ya hivyo.